Hamjambo. Hamjambo tena? Hatujambo. Mtu akikusalimia hujambo, unasema sijambo. Na akisema hatujambo, unasema hatu. Akisema hamjambo, unasema hatujambo. Hamjambo, hatujambo. Sawa sawa, karibuni katika somo letu la leo. Na leo tunasoma katika Kiswahili peke yake. Kama hauelewi Kiswahili, tafadhali angalia hayo maandishi ambayo yameandikwa hapo chini. Kuna Kiswahili na Kiingereza. Lakini kama unaweza kuelewa, na kusihi usiangalie maandishi. Jaribu tu kusikiliza bila kuangalia maandishi. Niangalie tu mdomo ama uniangalie uso, alafu ukisikiliza bila kuangalia maandishi. Najua utasaidika. Utasaidika. Sasa leo tunasoma kuhusu kitenzi kuwa na. Kuwa na. Kuwa na katika Kiingereza ni to have. To have. Kuwa na ni kitenzi muhimu sana katika Kiswahili. Kwa sababu kwa mfano, kama unataka kusema you are hungry katika Kiswahili, inafaa utumie kitenzi kuwa na. Sasa utasemaje? Utasema nina njaa. Nina njaa, I am hungry. Sasa ndio maana kitenzi kuwa na ni muhimu sana. Na pia unaweza tumia kitenzi kuwa na kusema vitu ambavyo uko navyo. Vitu ambavyo uko navyo. Kwa mfano unaweza sema nina mbwa, I have a dog. Au unaweza sema nina nyumba, I have a house. By the way, if you have not listened to this video in the English version, you can go to the video that has been recently uploaded. It is the English version. Go and check it so that when you check this one, you are not so much confused. At least you know what you are seeing. Okay? Let's continue. Tuendelee. Sasa nitaonyesha njia rahisi ya kutengeneza maneno katika kitenzi cha kuwa na. Tunaangalia wakati uliopo. Kuna video moja ambayo tulisema wakati uliopo unatumia neno na. Na. Ukiona neno na au kijineno na katika sentensi, jua huo ni wakati uliopo. Kwa mfano nikisema ninakula, na iko hapo ambayo inaonyesha ni wakati uliopo. Ninakula inamaanisha I am eating. Ninakula wakati huu, wakati uliopo. Sasa ukitaka kutengeneza sentence, ukitaka kutengeneza vitu kutumia kuwa na, kumbuka unaanza weka na mwisho. Weka na mwisho kwa kila mtu. Mimi na wewe na, eka na mwisho katika kila mtu. Halafu baada ya hapo tulisoma kuhusu personal subject prefixes katika somo la kwanza. Unaweza kuangalia kama haujaona. Sasa huku mbele unaweka personal subject prefixes ambazo ziko katika hali positive. Sawa sawa, unaweka huku mbele. Kwa mfano kuna ni, u, a, tu, m na wa. Sawa sawa. Sasa utasema kwa mfano ni, na, u, na, a, na. Acha tuseme kwa mfano ukitaka kusema I have money, utasemaje? Utasema nina pesa. Nina pesa. Ama mtu anaweza sema nina nyumba, nina mbwa, nina paka. Nimekumbuka kitu kuhusu paka. Hadithi ya somo hili ilikuwa kuhusu mbwa na paka, alafu pia kulikuwa na simba. Unaweza enda pia usikilize hiyo hadithi, uone kama utasikia kitu ama utaelewa kitu kidogo. Sawa sawa. Sasa tumeongea kuhusu hali chanya, hali hasi, samahani. Tumeongea kuhusu hali hasi, the positive side. Nina mbwa, unaweza sema kama ni wewe utasema una mbwa, ana mbwa, tuna mbwa, mna mbwa, halafu wana mbwa. Si ndio? Halafu tukienda katika hii hali nyingine, tunatumia personal subject prefixes ambazo ni katika hali negative. Si ndio? Tunatumia personal subject prefixes ambazo ni negative. Alafu huku nyuma tunatumia bado na. Na, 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 na. Kwa nini? Kwa sababu ni wakati uliopo. Kwa mfano, badala ya kusema nina mbwa utasema sina mbwa. Inamaanisha I don't have a dog.
Hebu tujikumbushe personal subject prefix katika negative ni gani? Si, hau, ha, hatu, ham, hawa. Sawa sawa. Sasa unasema sina mbwa, hauna mbwa, hana mbwa, hatuna mbwa, hamna mbwa, hawana mbwa. Acha tujikumbushe tena. Nimesema tuna hali positive na tuna hali negative, na nimeongea kuhusu hivyo vitu viwili. Natumai unakumbuka nimesemaje jinsi ya kutengeneza hivyo vitu kirahisi. Sawa sawa. Unaweza niambia hapo chini kwenye comments, unaweza niambia kitu ambacho uko nacho ama kitu ambacho mtu mwingine ako nacho, kama umeelewa hili somo katika Kiswahili. Alafu ningependa kukuambia hongera sana kwa kuelewa hili somo katika Kiswahili bila Kiingereza. Sawa sawa. Na kama hili somo limekufurahisha, usisahau kutuachia hapo like, ushare na rafiki yako, alafu usubscribe kwa sababu kuna masomo mengi sana ambayo yanakuja mwaka huu kwa ajili yako. Sawa sawa. Asante sana kwa kutazama hii video. Tuonane tena kwenye video nyingine. Kwa heri.